Mtunzi wetu Ashura Poroto ametuletea simulizi nyingine mpya kabisa inaitwa Ndoa ya Ndotoni. Unaweza kumpata kwa simu yake ya 0688 986 481. Sauti hii ni ya Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57, na sisi tunaianza kama ifuatavyo katika sehemu hii ya kwanza kabisa. Na wewe Bwana Rodney, uko tayari kumwoa? Sauti hiyo iliendelea tu kujirudia rudia akilini mwangu na kunifanya nishtuke sana. Eti ndoa? Ni ndoa gani ambayo kila siku ninaota niko nafunga na binti ambaye mimi simjui? Sijawahi kabisa kuiona hata sura yake zaidi ya kumuona alikuwa amevaa gauni la maruni tu. Na inakuwaje bi harusi avae gauni la rangi hiyo kanisani kweli? Kiukweli nilishindwa kabisa kuelewa ndoto hiyo na ilikuwa inaniumiza kweli kweli kichwani, kwa sababu tayari nilikuwa na mke. Iwaje sasa nifunge ndoa na mtu mwingine ndotoni tena? Nilimtizama REBEKA mke wangu ambaye alikuwa amelala kando kando yangu. Naona hakushtuka mara baada ya kukurupuka ndotoni kutokana na kunizoea. Kiukweli kila ambapo alikuwa akiniuliza shida iliyokuwa ikinisumbua hata kushtuka kila siku ndotoni, nilikuwa nashindwa kabisa hata kumweleza. Mara nyingi nilikuwa nasingizia jambo tofauti kabisa ili kusudi kumuondoa hofu tu. Asubuhi ilifika nikiwa bado tunatafakari ndoto niliyokuwa naiota karibia kila siku kuhusu binti aliyokuwa amevaa gauni la maroni. Hani, aliita vile REBEKA, na huku alikuwa ananipapasa kuhakikisha kama kweli nilikuwa bado kitandani. Mara baada ya kuhisi nilikuwa nimelala kando yake, alishtuka kweli kweli. Hani, kikao. Hapo macho yangu sasa yalitua kwenye simu kuangalia saa. Ilikuwa ni saa 2 na nilikuwa ninatakiwa kufika ofisini saa 2 kamili kwenye kikao. Nikaruka haraka sana na kisha kukimbilia bafuni. Huko nilijimwagia maji ya kutosha na kisha nilitoka. Nilishangaa kweli kweli kumwona REBEKA alikuwa ananiandalia suti pamoja na kumalizia kufuta viatu. Hivi hapa, alizungumza vile na huko alikuwa anaanza kunifuta maji na taulo mara baada ya kuona nitachelewa kama nikifanya mwenyewe. Alipomaliza akachukua mafuta na kutaka kunipaka kabisa. Baby, nitafanya mwenyewe. Please. Nilimnyang'anya kopo la mafuta na kisha kuanza kujipaka mwenyewe. REBEKA alinuna kwa sababu alikuwa ni aina ya wanawake ambaye alikuwa anapenda kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kwangu kwanza, ndipo aendelee kufanya mambo yake mwenyewe. Baby, I'm sorry. Najua upendi ndio, lakini mimi niko sawa kabisa. Naomba nisaidie tu kuweka zile faili kwenye gari tu. Niliweka tangu jana usiku. What? Uko vizuri sana siku hizi eh? Well, to my husband, nitafanya chochote kile. That's why I love you, Rebecca. My love. Akanisogelea na kisha kunikumbatia na huku alikuwa anamalizia kwa kunifunga tai. Unaweza kwenda sasa. Kwa makini, aliniaga kwa busu la upendo. Kidume nilikuwa na furaha kweli kweli. Dunia yote nilikuwa nahisi kwamba imekuwa yangu. Upendo wa mke wangu REBEKA haukuwahi kabisa kuchuja. Niliingia kwenye gari langu aina ya Harrier jeusi na moja kwa moja sasa dereva wangu Beni alikuwa ananisubiri tu kwenye gari hilo. Beni, tuna dakika 15 tu. Nimechelewa sana kwenye kikao, so please. Okay boss. Beni alikanyaga mafuta na kisha kuondosha gari kuwahi kwenye kikao cha ukurugenzi wa kampuni mbalimbali ambacho hiki kilikuwa kinafanyika siku hiyo ya Jumamosi saa 2. Safari ilikuwa inaendelea. Simu hazikuisha kupigwa, kila mmoja akiwa anauliza wapi nilipo. Wengine walikuwa na laumu kweli kweli kwa kuwa nilikuwa nje ya muda. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa ukizingatia kwamba safari ilikuwa ni ndefu kidogo. Kutoka Kigamboni Isota mpaka Moroko ilikuwa ni mbali kidogo. Na uzuri ni kwamba serikali yetu ilikuwa imejenga daraja la Kigamboni, kwa hivyo maisha yangekuwa ni magumu sana kwa wenye haraka kama mimi. Safari ilikuwa inaendelea na hatimaye sasa tulifika Uhasibu Kurasini. Kwa bahati mbaya tukakuta foleni tena. I say boss, Beni, tafuta njia da. Nimechelewa sana na unajua kabisa mimi ndiye mhusika mkuu. Vipi kama kamishna wa TRA ya kigairi? Nitapata tabu sana mpaka kufika kwenye kikao. Kiukweli bosi, hapa kuna namna kabisa. Labda wakati anaendelea tu kufikiria nini cha kufanya, dereva wangu Beni ilikuwa kwa muda Nilishuka kwenye gari haraka na kisha kudandia bodaboda ambayo ilikuwa kando yangu. Morocco faster. Dereva wa bodaboda alikuwa faster kiasi kwamba dakika 5 baadaye tulikuwa Kariakoo. Tulikuwa tunaitafuta Karume, Kigogo halafu Magomeni. Haikupita muda tulifika Kinondoni na hatimaye Morocco. Asante sana ise. Nilichoma shilingi 20,000 na kisha kumkabidhi dereva bodaboda kama zawadi ya kunifanya niwahi kwenye kikao. Moja kwa moja sasa nilifika makao makuu ya Vodacom, mahali ambako kikao kilikuwa kinafanyika. Waandishi wa habari walikuwa ni wengi kwelikweli eneo hilo, ikiwemo ulinzi wa kutosha kutokana na uwepo wa waziri wa fedha na mambo ya nje. Na mara baada ya kufika sasa nikaingia ndani na kukuta kikao kilikuwa kinaendelea. Kila ambaye alikuwa ameniona alikuwa ananishangaa tu, na hisi wengine walidhani kwamba nilikuwa nimepotea njia pengine. Oh, Mr. Rodney, karibu sana bwana. Walau meneja masoko Vodacom alinifahamu vyema, kwa hivyo akanielekeza mahali pa kukaa. Macho yangu yalitua kwa wakurugenzi wote waliokuwemo ndani ya kikao hicho. Karibia kila kampuni iliyokuwa inajihusisha na masuala ya mawasiliano na teknolojia kulikuwa na mwakilishi wao mahali pale. Mara baada ya muda sasa ukimya ulitawala ndani ya chumba hicho cha mkutano. Meneja masoko Vodacom ambaye alikuwa ndio mwongozaji wa kikao alisimama na kisha kuanza kuzungumza. Asante sana mheshimiwa mkurugenzi wa Tigo, asante kwa uwepo wako mahali hapa, pia wewe na timu nzima ya Tigo. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu mtu mahususi kabisa ambaye amefanya leo hii sote tuwe mahali hapa. Bwana Rodney, karibu sana. Mara baada ya kauli hiyo sasa kila mmoja alionekana kuangalia huko na kule. Kamera nazo zilikuwa zikimulika muda wote tu. Nikainuka na kila mtu alikuwa anaonekana kupigwa na butwaa kweli kweli. Da, labda atakuwa nawakilisha tu bwana. Nilisikia sauti zilikuwa zinanong'ona vile. Nikajikuta niko na tabasamu na kusogeza maiki vizuri na kisha nilianza kuzungumza. Hello everyone. Habari zenu? Naitwa Rodney William, ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa kampuni za Rescue. Asanteni nyote kwa kuja siku ya leo. Sijui hasa ni kitu gani kilitokea, lakini nikashangaa sana shangwe na furaha zikitawala mle ndani. Kamera nazo hazikuacha kunimulika. Wapo waliosimama na huku walikuwa wanapiga makofi. Kila mmoja sasa alinigeuzia shingo yake mara baada ya kuamini kwamba mimi nilikuwa ni nani. Sorry, una miaka mingapi kijana? Aliuliza vile mmoja kati ya wajumbe. Kila mtu alitoa macho kwa shauku kweli kweli, japo nafsi yangu ilisita, lakini sikuwa na jinsi. Sikuwa na sababu ya kudanganya kama ambavyo huwa nafanya ninapokutana na watu. Nina miaka 25. Nilijibu vile na kila mmoja aliziba mdomo kwa mshangao kweli kweli, lakini ndio kweli halisi. Sikuwa ni mkubwa sana, lakini nilikuwa na mafanikio makubwa ambayo kiuhalisia mtu mwingine mwenye umri kama wangu ndio angekuwa anaanza nayo. Japo sio vibaya kuchelewa kwa sababu kila jambo ni hatua. Imenichukua miaka 7 kufikia malengo na mafanikio makubwa, jambo ambalo watu wengi hawafahamu. Nyuma ya mafanikio yangu kulikuwa na siri kubwa kweli kweli. Najua nyote mnatamani sana kujua nimewezaje. Utajua tu ni siri ya mafanikio yangu, japo nilianza na hatua moja kama wengine, na leo hii nina umiliki wa kampuni za kubadilisha pesa na kutuma pesa ndani na nje ya nchi. Mara baada ya kutoka pale kwenye kikao sasa, nilimkuta Beni alikuwa ananisubiria. Nilipanda moja kwa moja tukaelekea Peacock Hotel, mahali ambako niliomba paandaliwe kwa ajili yangu pamoja na REBEKA. Nilimkuta REBEKA akiwa ananisubiria tu. Alikuwa katika vazi zuri la usiku. Alivaa gauni refu lililokuwa limechora vizuri umbo lake na kumfanya aonekane kama binti mwenye miaka 20 ili hali alikuwa na miaka 35. REBEKA alikuwa amenizidi miaka 10, lakini muonekano wake na namna ambavyo alikuwa anajiweka ungedhani kwamba alikuwa na miaka 20 hivi. Hani alinikumbatia REBEKA na kisha kujituliza kifuani mwangu. Nilijihisi fahari kweli kweli kila ambapo nilipokuwa kando ya REBEKA. Kiukweli sikumpenda kimapenzi REBEKA kutokana na kwamba ndoa yetu ilikuwa ni kwa ajili ya biashara tu. Alikuwa ananiamini kweli kweli katika ufanyaji wa kazi, na nilikuwa namwamini katika mawazo chanya. Sikutaka kumpoteza, hali kadhalika kwake pia hakutaka kunipoteza mimi. Tuliona kuunganisha uwezo wetu kiakili na ukizingatia enzi hizo, yani miaka 7 iliyopita sikuwa na kitu. REBEKA ndiye ambaye alikuwa na pesa kiasi. Nilikuwa nimetoroka kituo cha watoto yatima mara baada ya kumaliza kidato cha 6 na kuona kwamba hakuna mtu wa kuniendeleza tena. Niliamua sasa kuingia mtaani kama chokora kulisaka tonge. Ndipo sasa nilipokutana na REBEKA. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa naona aibu sana hata kutembea naye, lakini lilipokuja swala la kuweka kipaumbele cha pesa, Nikawa sina jinsi kabisa, ikanibidi nifunge ndoa na Rebeka ili kusudi kujenga uaminifu. Kama tulivyotegemea, mara baada ya kufunga ndoa sasa tulianza kushirikiana katika biashara na mpaka kufikia mafanikio makubwa tulionayo sasa hivi. Changu kimekuwa ni chake na cha Rebeka pia kimekuwa ni changu mimi. Japo sina mapenzi kutoka moyoni kwa Rebeka, lakini yeye ananipenda sana pamoja na kunijali. Haijalishi nimemkwaza kwa namna gani, tunaweza kumzana kisha yanaisha vizuri tu. Kuna muda huwa tunaona ni bora kuweka biashara kama kipaumbele chetu kuliko mapenzi, jambo ambalo kwa asilimia kubwa nimefanikiwa, lakini kwa Rebeka limekuwa ni gumu mno. Yeye ametokea kunipenda mimi kimapenzi, kitu ambacho kinachonipelekea mimi muda mwingine kujilazimisha kumpenda tu. Nilikuwa najilazimisha kwa miaka 3 sasa hivi, na alifanikiwa kupata ujauzito mara 2, lakini kwa bahati mbaya mimba zote zilikuwa zinaharibika. Huenda hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nizidi kujilazimisha kwake. Nilikuwa namuonea huruma sana na kibaya zaidi na namna ambavyo alivyokuwa ananijali mimi. Lakini kwa nini mambo yanabadilika? Ni kwa nini ninaota ndoto nafunga ndoa na mwanamke mwingine? Mara baada ya kunikumbatia Rebeka sasa alichukua mkono wangu hadi tumboni kwake. Alichanua tabasamu mwanana ambalo hili lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa na jambo. Bibi, kuna kitu gani? Mbona? Niliuliza bali kwa shauku, lakini ghafla machozi yalianza kumtiririka Rebeka. Rodney, nina furaha sana. Nina furaha na siamini kabisa kama kweli nina ujauzito mwingine. What? Nilishindwa kabisa kuelewa kama ulikuwa ni mshtuko wa furaha ama ilikuwa ni huzuni. Kiukweli nilikuwa nimejiingiza kwenye mtihani mkubwa kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa sina mapenzi kwa Rebeka, kwa sababu sikutamani kabisa hata nizalie mtoto, japo hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yake kubwa kweli kweli. Nikajikuta nilikuwa najilazimisha kufurahia na kumkumbatia. Sikutaka ione sura yangu, maana nilikuwa nimechanganyikiwa kiaina hivi. Nimeagiza keki kwa ajili ya kusherehekea mafanikio yetu. Sawa, umefanya vizuri. Alafu kuna kitu pia umesahau. Champagne? Siwezi kusahau champagne, honey. Thank you my love. So ni miezi mingapi? No, mimba. Nahisi ni miezi 2 japo haijaanza kunichachafya. Inabidi basi upumzike sana sasa hivi. No baby. Nahitaji kufanya kazi. Nitakuwa sawa tu, usijali. Rebecca, I'm serious. Unahitaji kupumzika sasa hivi. Sitamani na huyu mtoto tumpoteze kama ilivyokuwa mwanzo. So what about me? Nibaki tu nyumbani, then what? You know exactly ninavyochukia kukaa nyumbani, Rodney. Please, no Rebecca. Kumbuka mimi ni mume wako, sawa? Natakiwa nikulinde, nitafanya kazi zote kwa niaba yako wewe. Una maana kwamba utakuwa mhasibu hapo hapo mkurugenzi pia? Ikibidi ndio. Nikishindwa basi nitamwajiri mtu. No Rodney. Najua ukiajiri mtu utaajiri mdada tu, na mimi siko tayari kwa hilo. Sitaki uajiri mtu yoyote kwa niaba yangu mimi. Umeanza wivu Rebecca, si ndio manake? Nimeshakwambia kwamba huo wivu wako utaharibu kazi, ni kwa nini huelewi? Okay fine, nina wivu ndio. Ni kwa sababu nakupenda Rodney. So what about you? Hivyo umeshawahi hata kunifikiria mimi? Rebecca alisimama kwa hasira kweli kweli. Rodney, naomba nipeleke nyumbani. Nimechoka. Nilikuwa nadhani hii siku itakuwa ni nzuri sana kwa mtoto wetu na kwa kikao ambacho umefanya, lakini sikuelewi kabisa. Unafikiria kuna repress tu? Ha! Nilibaki mdomo wazi tu, na kiukweli Rebecca hakuniamini hata kidogo, na muda wote alikuwa nadhani mimi nilikuwa namsaliti, jambo ambalo sijawahi kabisa kumfanyia kabla hata siku moja. Tuliamua kurudi nyumbani mara baada ya kushindwa kuelewana pale. Rebecca alikuwa amenona kweli kweli kama kawaida yake. Hasira zake zilikuwa ni mpaka alale kisha amke ndio zinakuwa zimeisha. Njoo tulale basi Rebecca, sijisikii. Alitoka na kwenda sebuleni. Mara baada ya muda sasa nikasikia TV ilikuwa imewashwa. Ikanibidi sasa nishuke ngazi kwenda kumbembeleza mke wangu Rebecca. Mara baada ya kushuka nikamkuta alikuwa ameshapitwa na usingizi. Nikaamua kumnyanyua na kisha kumrudisha tena chumbani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sauti ya Rebecca ikiimba ilinistua kweli kweli na kukuta ikiwa asubuhi tayari. Happy birthday my love.
Nilibaki nikiwa namtazama tu Rebecca na nilikuwa na furaha kweli kweli. Nilikumbuka jana yake alivyonona na sasa yuko kama hakuna jambo lolote lililotokea. Nilikuwa na furaha kweli kweli kuona hivyo. Rebecca, saa ngapi sasa hivi? Oh, ni saa 2. Akanisogelea na kisha kuanza kunibusu. Rebecca, nilimtoa, lakini hapo nilikuwa nikizuga tu. Kuna muda nilikuwa nahisi kero, japo ililazimu kuvunga tu. Rodney, tatizo kitu gani baba? Hautaki hata nikubusu kweli? Na kuna tatizo. Nimebana tu na haja ndogo. Oh, alitabasamu. Hapo sasa nikashuka haraka kutoka pale kitandani na kuingia bafuni. Neema, kila kitu kiko tayari eh? Naona sasa ameamka na atakuwa na njaa sana. Hebu subiri, ile suti ambayo itavaa kanisani niliyowaambia muipasi iko wapi? Na hana viatu je? Nilimsikia akiwa anazungumza hivyo na wafanyakazi. Na muda huo alikuwa akinisubiri mlangoni amalizie busu lake ambalo nilikuwa nimemkatisha. Mara baada ya kutoka bafuni sasa akanivamia kweli kweli na kuanza kunibusu. Alikuwa na furaha kweli kweli Rebecca. Leo na furaha sana eh? Kabla sijajibiwa nikavutwa mpaka sebuleni mahali ambapo nilikuwa nimeshaandaliwa chakula kizuri kweli kweli cha asubuhi. Guess what? Leo nimekupikia mimi mwenyewe. Da. Kusema kweli nilifurahia kweli kweli mara baada ya kusikia hivyo. Licha ya mapungufu yote ya Rebecca, lakini alikuwa ni mpishi mzuri kweli kweli. Ikanibidi sasa nikae na kuanza kujisevia chakula kile. Haya makange, aisee. Alikuwa na mkono wa pishi, yani akipika hata kama bamia lazima ujelambe. Rebecca alisimama pembeni kama kawaida yake. Alikuwa anapenda sana kuniangalia kila ambapo nilikuwa nakula. Na hata nilipokuwa najaribu kumuuliza alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anasikia furaha kweli kweli kwa sababu alikuwa ananipenda. Mara baada ya chakula na kukata keki aliyokuwa ameniandalia Rebecca, nilikwenda ofisini mara baada ya kuambia kwamba kulikuwa na ugeni ambao ulikuwa unanisubiria kule. Nilifika ofisini na kisha kumkuta Sharoni ambaye huyu alikuwa ni sekretari wangu. Alikuwa ni binti mrefu, mnene kiasi na mweusi. Alikuwa ni mkimya, kitendo ambacho kilifanya Rebecca ampende sana Sharoni, akiwa anaamini kwamba siwezi kutembea na mtu ambaye hafurahishi. Ah, bosi karibu, alizungumza pale Sharoni na kisha kusimama, akanipatia ishara ya mahali walipokuwa wageni. Nashukuru Sharoni. Nilielekea kwenye moja kati ya chumba kilichokuwa na mikutano ya watu muhimu. Mara baada ya kuingia tu nikajikuta niko napigwa na butwa kweli kweli. Oh, Rodney. Mara baada ya kuiona sura ya mtu huyu nilishtuka kweli kweli. Alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namjua vizuri kabisa na sikujua kabisa kama angeweza kuwa hapa muda huu. Alikuwa anaitwa Edward, ama watu wengi walikuwa wanapenda kumuita Edu kwa ufupi. Ni mtu ambaye nilikuwa nimepotezana naye kwa muda mrefu kweli kweli. Edo, nilimsalimia kwa bashasha na kando yake alikaa mwanamke ambaye nilikuwa namjua vizuri kabisa. Huyu alikuwa anaitwa Deborah, ni rafiki mkubwa kweli kweli wa mke wangu. Kwa haraka haraka sasa nikashindwa kabisa kuelewa kilichowaleta pale ni kitu gani. Ikabidi niketi na tuweze kuzungumza tu vizuri. Za siku nyingi bwana. Naona mara baada ya kumaliza form 6 tu ukapotea, alizungumza pale Edo akiwa anamaanisha nilivyokuwa nimetoroka kituo cha watoto yatima. Nyasiku umekuwa mtu mzito sana ndugu yangu siku hizi. Hongera sana bwana, aliongeza vile. Nikaishia kucheka tu kwa sababu sikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda kusifiwa. Hao vijana, ngoja sasa niwaache mzungumze, nitarudi, alizungumza pale Deborah na kisha kutoka nje. Umemjua vipi Deborah? Niliuliza vile. Edo alianza kucheka. Alikuwa ni brother mene fulani hivi. Kila kitu ambacho alikuwa amekivaa kilikuwa ni cha gharama kweli kweli. Bila shaka maisha yake yalionekana kuwa ya kifahari tofauti na vile ambavyo nilikuwa namjua. Oh, unamzungumzia Debbie? She's my sister. Dada yako? Tangu lini Edo Deborah amekuwa dada yako? Tumelelewa wote kituo cha watoto yatima, haujawahi kabisa kuwa na ndugu. Muda huu akaanza kuliondoa tabasamu na kunitazama kwa makini kweli kweli. Hauniamini au? Nitaamini vipi sasa Edward? Nakufahamu vizuri kabisa, haujawahi kuwa na rafiki wa karibu zaidi yangu mimi. Kwa sasa nafikiri Edward wa miaka 7 iliyopita ni sawa na Edward huyu wa sasa hivi. Maisha yanabadilika kabisa mani. Ni kweli kabisa Edward anabadilika, lakini huwezi kubadilisha uhalisia. Ngoja au ni alisimama na kisha kumimina maji ambayo yalikuwa kwenye glasi, akalipiga funda moja na kisha kuzungumza. Mwanamke wangu? Yaani mimi nitembee na Deborah?
I say Rodney, sasa naona unazidi kunivunjia heshima kabisa. Sijamaanisha hivyo bro. Nimemaanisha labda pengine atakuwa ni bosi wako. Oh, achana nayo Rodney. Nimeshakwambia kwamba huyu ni dada tu. Okay, sawa. Niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa sasa? Maana yake ni muda mrefu sana tangu tuonane. Nini kingine zaidi ya biashara tu ndugu yangu? Nataka tushirikiane kwenye biashara zetu. Nina kampuni ya usafirishaji mizigo ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo nimekuwa nikipata tabu sana pindi ninapotaka kutumiwa pesa na wateja wangu, na mara nyingi sana gharama inakuwa kubwa sana. Kwa hivyo niko na ni vyema sasa nitumie njia yako, na unaona makato madogo kweli kweli. Unataka tuwe partners? Ya kitu kama hicho. Oh. Lakini Rodney, najua kabisa kwamba uniamini kabisa kutokana na tabia zangu za kupenda wanawake. Lakini kwa sasa hivi nakwambia kwamba nimetulia. Niko single, natafuta mwanamke nitakayempenda mwenyewe na kujenga naye maisha. Basi hayo ni maisha yako binafsi Edo, hayahusiani kabisa na biashara. Lakini unaweza kuhisi kwamba labda pengine siko serious kwa hiki ambacho nakwambia, na ndio maana nimekuja na dada Deborah hapa kusudi akueleweshe vizuri pia. Okay, hakuna haja kabisa Edward, na kufahamu vizuri kabisa kuliko ambavyo namfahamu Deborah. Lakini nahitaji kuhakikisha hicho ambacho nachokisema kuhusu uhalali wa kampuni yenu na jinsi gani ambavyo mnafanya kazi. Rodney, usijali kabisa kuhusiana na hilo. Aliingia Deborah na huku alikuwa ameshikilia mafaili. Nilianza kukagua moja baada ya nyingine na kuhakikisha kwamba ni kweli kabisa kampuni hii ilikuwa ni ya kweli ya kwake, lakini alikuwa anaonekana kushirikiana na mtu ambaye hakuwa raia wa Tanzania. Alikuwa na mwanamke ambaye huyu alikuwa anaitwa Kathy McWilliam. Na huyu hapa ni nani? Nikamuuliza vile. Alishindwa kabisa kuzungumza Edward na kubaki walikuwa anatazama na tuna Deborah. Bosi, samahani, una kikao kingine na watu wa bodi na tayari wameshafika. Unasubiriwa wewe tu. Aliingia Sharoni na kisha kukatisha maongezi. Okay Sharoni. Edward, Debo, asanteni sana kwa kuja hapa na kuiamini kampuni ya Resco. Nitazungumza na mke wangu kuhusu hili then nitawajulisha. Okay, nashukuru sana Shem. Edward, tuondoke. Alizungumza na Deborah na ilibidi niwaache na kuingia kwenye kikao kingine. Mara baada ya pilika pilika za siku hiyo kuisha, nikarudi nyumbani mapema kweli kweli. Kama kawaida nilikuta mke wangu REBEKA alikuwa ameniandalia chakula kizuri tu. Na ndio maana natamani uwe unashinda nyumbani REBEKA, yani unanimaliza hapa tu basi. Nikamtania vile. Akasogea na kisha kukaa karibu yangu. Alianza kunitazama bila kuzungumza jambo lolote. Alifanya hivyo kila mara ambapo nilikuwa nakula. Muda mwingine alikuwa anaacha mpaka kula na kuanza kunitazama tu mimi. My love. Nikaamua kumshtua mara baada ya kuona kwamba siku hiyo alikuwa ananitazama kweli kweli, na uso wake ulikuwa unabadilika taratibu na kuwa wenye huzuni hivi. Oh, alishtuka na kisha kudondosha mpaka glasi ambayo ilikuwa mezani pale. REBEKA, vipi, uko sawa? Nilimuuliza pale, lakini hakujibu. Akajifuta machozi ambayo alikuwa anamtiririka ghafla tu na kukimbilia kupanda ngazi kuelekea chumbani. Niliamua kumfuata kule kule mara baada ya kuona kwamba REBEKA hakuwa katika hali ya kawaida, na mbaya zaidi alikuwa na kiumbe tumboni mwake. Tatizo nini REBEKA? Ona sasa unaniita REBEKA. Yaani mume wangu kabisa unaniita mimi REBEKA. Nikajikuta nilikuwa na shaka mwenyewe, lakini ndio nilikuwa nazidi kumfanya kasirike zaidi. Shida nini mke wangu? Mbona mimi nakuwa sikuelewi? Naogopa Rodney. Naogopa kama ukiendelea kuniita REBEKA, ipo siku inaweza kuwa kweli ukaniita hivyo hivyo REBEKA. Ninaweza kubaki kwa REBEKA tu katika maisha yako na wala sio mkeo tena. Lakini mbona hii sio mara yangu ya kwanza kabisa kukuita hivyo mke wangu? Na mbona naendelea kukuita na bado tunaendelea kuwa pamoja? Hapana Rodney. Hapana REBEKA, come on. Umekumbwa na kitu gani mama? Mbona kama nakuona sio wewe kabisa? Naogopa. Naogopa, please, naomba usiniache. Nilishindwa kumwelewa kabisa mke wangu. Alikuwa anaonekana kuogopa kweli kweli, kana kwamba kuna jambo baya nilikuwa nimefanya ama alikuwa amefanya hivi. Hii inaitwa ndoa ya ndotoni. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Tukutane katika sehemu ya pili.